Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah jalla wa ala. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu ziwe juu yake na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ni darsa hewani, darsa ya Bulughul Marami hapa hapa kupitia Kishki TV. Ni mwendelezo wa hadithi katika kitabu chetu cha Bulughul Marami, hadithi nambari 194. Ni kuombe tufungue kitabu wote pamoja tuweze kusoma hadithi hii. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana qiramu li'Aisha radiyallahu anha satarat bihi janib baytiha faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam amiti anna qiramak hadha fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Rawahu al-Bukhari wattafaqa ala hadithiha fi qissati Anjaniya Abi Jahm wa fihi fa innaha alhatni an salati. Kutoka kwa Anas, Allah muwie radhi, anasema kulikuwa na pazia la Aisha, Allah muwie radhi, likiwa amelifanya ni lenye kustiri upande wa nyumba yake, na akamwambia, akasema Mtume wa Allah rahma na amani kumwambia, ondosha, tuondoshee hili pazia upande huu, kwani linaendelea kuwa na picha zake ni zenye kuonekana na mimi naziona nikiwa na swali. Ameipokea hadithi hii Bukhari nambari 374. Na katika riwaya nyingine, fa innaha alhatni an salati, imenipumbaza mimi nilivyokuwa na swali. Kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Qiramu bikasri alqafi almuthannatu wa fathi ra, qirafu kwa kuweka kasri kwa harfu qaf yenye nukta mbili, kisha kuweka fatha kwa harfu ra iliyo na takhfifu isiyokuwa na shadda, kisha alifu mwishoni harfu mim. Wa huwa sitrun raqiqun min sufin dhi alwani, ni pazia jepesi lililotengenezwa kwa sufi lenye rangi rangi. Wayutakhadhu sitran wa firashan fi hudujin, huwa linafanywa au linatumika kama mapazia au tandiko la kitanda au kuwa ni kama mto. Amiti amrun min amata yamitu, ni fi'lu amri ya neno amata yamitu, ay azili, maana yake ondosha. Qala ibn Sayyid Sayyida, wayuqalu mata anni maitan wa maita wa mayatan, ondosha kwangu mimi. Wa amatahu nahahu wa dafahu, ni ameiepusha na ameiondosha. Tasawiruhu alwanuhu, rangi zake, wa zakharifu, na michoro yake, wa nukushihi, na yale ambayo yamechorwa. Ta'ridhu bifathi ta wa kasri arra, ta'ridhu ay taluhu wa tadhhar, vina vinang'aa na vinadhihiri. Wa fi riwaya bifathi al-ain ta'arid wa tashdidi ra ta'arrud wa asluhu tata'arrada, na asili ya neno ni tata'arrada, fahudhifati ihda ta'ataini ta'aini, imeondoshwa moja ya taa mbili. Anjabia anjania bifathi alhamza wa sukuni nuni, kwa kuweka fatha hamza na kuweka harfu nuni sakina, wa kasri alba injibania, na kuweka harfu ba kasra yenye nukta moja, wa takhfifi aljim, na kuweka jimu pasipo kuiweka shadda. Thumma alifun thumma nunun maksura, kisha inafuatia harfu alif na kisha nuni yenye kasra. Baadaha ya kisha harfu ya nisba, thumma ta tanith, kisha ta ya tanith. Hiya kisaun ghalidh, ni nguo zito, lahu a'lamun mansuba, lenye alama zilizosimikwa, ila baldan tusama Injibania, lenye kuonesha mji wa Injibani. Maksur Kansirin. Abi Jahmi bifathi aljimi wa sukuni alha, kadha fi riwayati alaktharin, katika riwaya ya walio wengi. Wa fi riwayati alqilla, na katika riwaya ya walio wachache Abu Juhaim bitasghir, kwa wazni wa tasghir Abu Juhaim, wa huwa Amir bin Hudhaifa al-Qurashi al-Adawi. Alhatni min alha min alilha laha rajul an shay'in yalha anhu idha ghafila, ni mtu atakapokuwa ameghafilika, min babi alam. Wa maana alhatni, maana ya alhatni ashghalatni, imenishughulisha. Wa ama laha yalhu idha laiba, ama neno laha yalhu ni atakapocheza. Faman bata famin babi nasrin yansuru, ni katika babu ya neno nasri yansuru, uzani wa nasri yansuru. An salati, kunako na sala yangu, an kamali alhudhuri, na kupata ukamilifu wa mtu kuwa hadhir katika swala, wa tadabbur, na kuwa na mazingatio arkanaha wa adhkaraha, na kuwa na mazingatio katika nguzo za swala na adhkari zake. Tuje katika hukumu na fiqhi tunaoipata katika hadithi hii tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istihbabu ibad kullu ma yushghilu almusalli. Katika hadithi hii tunajifunza inatakikana tujiweke mbali wakati tunataka kuswali na kila kitu ambacho kinaweza kikatupumbaza kwenye sala zetu. Minal alwani, iwe ni rangi rangi, wa zakharifi, na michoro, takunu fi qiblatik, michoro inakuwa mbele yako wakati unaswali. Wasiyanata sala, na kuichunga swala, an kulli ma yulhi almusalli, na chochote ambacho kinaweza kikageuza macho yako kuenda kwenye kuvitizama hivyo vitu. Wa huwa ijma', na hili jambo ni mujma'an alayhi. Al-afdalu lilmusalli an yaqsida al-amakin allati la yakunu biha ma yulhihi, kilichokuwa bora kwa mwenye kuswali anapotaka kwenda kuswali anatakikana ajichagulie mambo, sehemu ambayo haitokuwa na vitu vyenye kumpotosha na kumtoa katika utulivu wa sala yake, au yushghiluhu an salati, au vikawa vinamshughulisha na kuacha sala akawa anavitizama hivyo vitu. Wa hudhuru qalbuhu fi, na kufanya moyo uwe ni hadhir katika hiyo sala. Lubu sala wa ruhiha hudhuru alqalbi wal khushu, kiini cha sala na roho ya sala ni moyo kuwa ni hadhir katika ile sala na kuwa na ni moyo wenye kunyenyekea. Falyahrisul musalli ala istijlabi dawai ya dhalika, apupie mwenye kuswali kupata vile vitakavyopata itakapoipatia sala roho yake na khushu'i yake. Litatima salatuhu wa takmula ibadatuhu, ili itimie sala yake na ikamilike ibada yake. Qala al-Imam Ahmad, kanu yakrahuna an yaj'alu fil qiblati shay'a walikuwa masahaba wanakereka na wanachukizwa kuweka kitu mbele ya kibla chao wakati wa kuswali. Hata almasahif, hata misahafu walikuwa hawapendezewi kabisa kuiweka mbele ya sehemu wanakoelekea wakati wa kuswali. Alqiyamu bil amri bil ma'ruf, tunatakiwa tusimamie kuamrisha mema, wa nahyi anil munkar, na kuwazuia watu kunako na munkar, biizalati ma qadra ala izalatihi, kwa kuviondosha vinavyoweza kuondoshwa, min al-umuri almunafiyati lishar'i, kunako na vile vitu ambavyo vinapingana na sheria, walmubadaratu ila dhalika, na kufanya haraka kunako na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Anna nabiya sallallahu alaihi wasallama yu'ridu lahu ma yu'radu li ghairihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anafikwa ambavyo vinaweza kumfika binadamu, min albashar min alkhawatir, miongoni mwa vitu vya hatari, illa annaha la tatamakanu minhu, isipokuwa vile vitu haviwezi vikamzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama hiya illa khataratin basita, anaweza kafikwa na hatari mdogo, hata yauda ila munajati llahi taala, mpaka anarudi katika kumwelekea Allah tabaraka wa taala, wal istisali birabbihi, na kuungana na Mola wake. Karahatu zukhrufatu lmasajidi wa tazwiqiha, inachukiza kuichorachora misikiti na kuweka mapambo. Wajali alkitabat wanuqushi fiha, na kuweka maandishi maandishi na chata chata ndani ya misikiti. Mimma yulhi almusallin, katika vile vitu ambavyo vinaweza vikawatoa wenye kuswali katika unyenyekevu na kuwapumbaza. Wayushghiluhum an tadabburi salatihim, na kuwashughulisha kunako na kuzingatia sala zao. Wa bitatabu'i hadhihi nuqush, kwa kufuatilia michoro na nakshi mbalimbali. Wa zakharifi, na miongoni mwa mapambo au miongoni mwa chata. Wakadhalika as-sala ala al-mafarishi al-manqushati al-muzakharafa, pia kuswali katika matandiko ambayo yana michoro na maua mengi ambayo yanapumbaza, inachukiza. Jawazu satri aljidari bisitari, inajuzu kuufunika ukuta na pazia mfano. Fanabii sallallahu alayhi wasallam ma amara biizalatiha illa min ajli tasawiriha, Mtume hakumwamrisha Aisha kuondosha isipokuwa ni kwa ajili ya picha tu, bali kama lisingekuwa na picha lingeendelea kuwepo, na huenda Aisha aliweka pazia ambalo halikuwa na mapambo ambayo yamekatazwa mwanzo. Allati uridat lahu athnai sala, ambayo imeonekana wakati wa swala. Wal afdal tarkuhu, na kilicho bora ni kuacha. Lima fi sahihi Muslim, kwa mapokezi yaliyo kwa sahihi Muslim hadithi 2106 an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qala annahu sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Aisha Allah muiradhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma amartu an aksu alhijara watin, sijaamrishwa mimi nivishe mawe na udongo nguo, sijaamrishwa jambo hilo. Kwa hiyo ni bora ukaacha kama hakuna sababu ya kufanya hivyo. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kukamilisha ufafanuzi wa hadithi yetu insha Allah tabaraka wa taala. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi na kupata japo vinywaji kwa ajili ya kulainisha koo zetu. Jambo lingine tunalojifunza ndugu mtazamaji, anna alkhawatira allati turadu lilmusalli la tubtilu sala, yale mawazo yanayomjia mwenye kusali huwa hayaharibu swala. Wa inama alayhi ibaduha wa izalatu dawaiha ilayhi, kinachompasa mwenye kuswali ni yeye kujiepusha nayo na kuepuka zile sababu ambazo zinaweza zikampelekea kwenye mawazo ya kutoka nje ya swala. Qala fi rawd wa hashiyati, imesema katika rawd na hashia yake, wa yukrahu an yushiba ma fihi sura Min fassin wa dananirin wa darahim wa thawbi fihi sura fayukrahu ittifaqan litashabbuhihi biibadi lauthan. Inachukiza kubeba kitu ambacho kina picha, iwe ni pesa, dinari na nguo ambazo zina mapicha picha. Jambo hili linachukiza kwa sababu inakuwa inakufananiza na wale wenye kuabudia masanamu. Na hii kubeba kwenyewe ni kule kunako dhihiri, sio kule ambako imeweka kwenye pochi, mfano kama ni pesa au kitu ambacho kina picha, ama kule kunako dhihiri, kama ndo iko hivyo basi inakuwa ni makruh. Qala at-Tibi fihi idhanu bi anna lisuwari wal ashya dhahira ta'thiran fil qulubi wan nufusi az-zakiya fadlan amma dunaha. Fihi idhan, katika hadithi hii kuna kuweka wazi kwamba picha na vitu ambao viko wazi vina athari katika mioyo, tena hata nyoyo zilizo takatifu. Fadlan amma dunahu, ukiachilia mbali nyoyo za walio chini ya nyoyo tukufu, nyoyo za mitume, nyoyo za masahaba na binadamu wengine wa kawaida. Anasema Sheikhul Islam, almadhhabu alladhi nassa alayhi alashabu ghairihim, madhhabu ambao wametolea dalili masahaba, yani ashabu kwa maana watu wa madhhab na wengineo, karahatu dukhul alkanisa, inachukiza kuingia kanisani, allati fiha suwar, kanisa ambalo lina masanamu, mapicha, fasala fiha, na kuswali mle, wa fi kulli makanin fihi taswira ashaddu karaha, na sehemu yoyote ambayo ina picha ndio inakuwa kuchukiza kwake kunakuwa ni kukubwa zaidi. Hadha huwa sawabu alladhi la raiba fihi, huu ndio usahihi ambao hauna shaka ndani yake. Watafaqa ahlul ilmi ala karahatu listiqbali ma yulhi almusalli min suwarin, wamekubaliana wanawachuoni kwamba inachukiza kuelekea kwenye swala, kulitizama au kulikupa uso, kulielekea kwa uso kitu ambacho kinaweza kikakupumbaza katika swala yako, miongoni mwa picha au nari, moto, au suraji au taa au kindili au kibatari au shamaa au mshumaa, lianahu yudhhibu alkhushu, kwa sababu ukikitizama hivi kitaondosha khushu. Walima fihi min atashabuhi bimil majusi, kwa sababu pia ukiweka taa mbele yako au kibatari au mshumaa wakati unafanya ibada, inafanana na wewe na wale majusi, fi ibadatihim niran, katika kuabudia kwao moto. Wa sala mustaqbilan laha tashabuhun as-sala biajriha, na ukiswali kuelekea mshumaa au kibatari au taa, inakuwa kana kwamba umeifananiza swala na maswala zao. Jambo lingine tunalojifunza ndugu mtazamaji, dallat nusus ala anna al-ajr wa thawab mashrutun bihudhuri alqalbi. Tumeona kwamba imeonyesha dalili ujira na thawabu umefungamanishwa na sharti moyo wako uwe umekuwa hadhir. Wa khudhu'u alqalbi faraghuhu min ghairi ma huwa malabisun lahu, na moyo kunyenyekea ni kuepusha na kile ambacho unakuwa umeshikamana nacho, kwa maana moyo uwe moja kwa moja umemwelekea Allah pasipokuwa na kitu kingine. Wa idha dafa alkhawatiri wa lam yastarsil maaha lam tadhur, kama zitakuja mawazo mafikra na zikawa sio endelevu zikaondoka, hii haidhuru. Wa dafi aljawadhibi allati tajdhubu alqalbi min an maqsudi sala, na kuondoshea moyo yale ambayo yanaweza yakaingia katika moyo na ukauepusha na ukawa umeujaza moyo na makusudi ya swala. Wala raiba anna al-abda kullama arada tijahan ila Allahi biqalbihi, na hakuna shaka kwamba mja atakapokuwa ametaka kumwelekea Mola wake kwa moyo wake, jaahu min alwasawisi umuru ukhra, kutakuja na wasiwasi na mambo mengine. Fashaitani bimanzilati qati tariq, shaitani huwa anakuwa nafasi ya waharamia wale wanaowazuia watu njiani, Wa ala alabdi alijtihadu fi an yaqila ma yaquluhu wa yafaluhu. Sasa mja anachotakiwa hapa awe na akili hadhiri na awe anatambua kile anachokisema na kile anachokifanya. Fayatadabbaru alqur'ana wa dhikri wa dua, awe na anafanya mazingativu wakati anasoma Qur'ani na anapomtaja Allah na anapomwomba Mola wake. Wayastahdhira annahu yunaji lahu kaannahu yarahu, ahudhurishe akili yake na moyo wake, anaongea na Mola wake kama vile anamuona, hata kama hamuoni. Kwa hiyo kitendo hicho akiwa anaswali awe ni makini nacho na wala hatakiwi kujisahau na kughafilika kabisa kunako na swala yake. Ndugu mtazamaji, kufika hapa nimefika tamati ya kipindi chetu, na nikuombe sana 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 ndugu mtazamaji kufuatilia darsa hii, kama ambavyo pia niombe nafsi yangu kuifanyia kazi yale ambayo tunayasoma, na kumwomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku fiqhi katika dini na atupe tafsiri katika Qur'an, na pia atupe ufahamu wa dini yake, na aturuzuku elimu yenye manufaa na amali iliyo nzuri na riziki ilizo nzuri, amali yenye manufaa na riziki zilizo nzuri. Nasalullaha an yarzuqana ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan tayyiba. Wa asalullaha tabaraka wa taala an yufaqihana fi ddin wa yuallimana at-ta'wili wat-tafsiri wa an yaj'alana mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila al-liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.